Nataka kuona nikasema hapa nikioja hapa.
Alafu umetoa wapi rafiki yangu?
Ah, sikuna mvua nimefanya kile kinini kile kiza blaza.
Kweli?
Eh.
Aya, sawa, nashukuru.
Ni tamu wote.
Ngoja nikanywe.
Ah,
Umenichawia hadi nimekunywa vibaya.
ah. Ni tamu wote, ni tamu. Ah. Ni tamu. Wewe.
Alafu ni tamu.
Wote. Ah. Ah. Ni tamu wote.
Na ulivyonizungusha nilivyokuwa na njaa.
Yaani.
Ah!
Ah. Afu wewe. Ah, ni tamu wote. Ah. Mtaroji. Hapo. Ah. Bimbenona. Ah, hapo. Ah. Ariki.
Wewe mwa kwanza.
Wewe ndugu zangu ni wewe wazee, mbona hivi jamani? Mmepoa sana nini?
Mawazo.
Sawa, sikia niwaambie kitu kimoja sawa. Hili janga ni la kwetu sote. Kwa hiyo jamani, tujipangeni tujue kwamba tunafanya nini. Sawa, maana wote hatukutegemea kama ingetokea yote.
Unajua mimi mpaka hapa mnavyoona hapa nimenyong'onyea kabisa.
Sio wewe peke yako wala.
Yaani kwa hiki kitendo kiukweli tumedhoofika ghafla.
Oya. Oya, mimi naona kama mazingaombwe yani. Mimi naona mapicha picha tu haya. Sikutarajia kama haya yangetokea yote.
Aisee, ndugu zangu, kama mnavyojua kwa kitendo ambacho tumekifanya, sisi tulitegemea kwamba tumpatie tu nini ile dawa ili tufanye nini mambo yetu, ili tu anywe afu azimie tu yani. Sasa mganga cheka katubadilishia, sasa ni amefariki kabisa yani. Aisee.
Afu mnatamani, mnatamaa.
Tamaa gani sasa? Mbona tushutumu sisi wakati jambo la kwetu sote?
Wa da ko agre murin do do nya. Murin ta wa vu avu ni.
Oya, Kisabu.
Eh?
Nisikilizeni sawa? Unajua hili tatizo limetokea sasa ndani mwangu sasa. Na mwenye msala hapa hivi ni mimi. Sasa iko hivi sawa? Leo hamna mtu kwenda kwao.
Wa ko do ha afu. Mo do ko da le msala ke ju ya ke ju ya.
Jamani. Hebu tusikilize wewe. Hebu tusikilize nini? Hili ni tatizo. Sawa?
Da ko no.
Swala kwetu.
Ah we.
Wewe unaweza utulie.
Unapozungumza la kwetu wewe hadi kupata.
Hivi jamaa vipi huyu?
Kwanza sikiliza kwanza.
Jamani.
Oya. Oya, wewe acha undugu ndugu wako huo sawa.
Tusikilizane basi. Kwanza wewe nikuanza kubadilikia hapa.
Usijifanye kwamba huna akili. Tutakuja tukupige wewe.
Ah, nitatangaza. Ndavisha nikatangaza.
Hivi Kisabu una akili wewe?
Ukitangaza na wewe unaishia jela.
Ah, nikatangaza.
Eh, na wewe unaishia jela.
Wewe hapa hakuna masiala. Unajua tuko serious unajua eh?
Mimi niwaambie wae tuache marumbano bana.
Umesikia? Ngoja sikilizeni niwaambie kitu kimoja, sawa? Hapa hatuna mjadala mwingine.
Na mimi ndo nawaambia
Nabidi tumsupport, huyu ni rafiki yetu kabisa unajua.
ndio.
Alafu tukio unajua tayari tumeshamletea msala huyu. Tushauriane. Tuache namna ya kuzungumza mengine maneno mengine yasiyokuwa na maana hapa.
Oya, cha muhimu cha msingi sawa. Ule mwili tukauzike. Tusijulikana, unaweza tukijulikana hata kiserikali hapa, sisi tunaishia wote jela.
Kweli.
Sasa unavyosema kwamba tuuzike, huu muda gani? Sasa inabidi tu tuangalie kwamba tunaupeleka muda gani.
Usimpinge, yuko sawa. Cha msingi tuangalie ni muda wa saa ngapi. Ila mimi kwa pendekezo langu, kwa naeleza kama inawezekana kustiri hata jioni au saa 1 au saa 2.
Sawa, hilo wazo ni zuri. Shida ni moja, sawa. Sasa tunamzikia wapi?
Chochote ni kitu cha kujiuliza. Jamani, tuna poli liko hapo. Tukaenda usiku tuka katikati pale ya ile poli tukachimba pale tukamstiri yule mtu, kuna mtu atakayejua ile poli lile.
Wewe hakuna mtu atakayejua kabisa hapo. Oya, jamani, cha msingi hapa sawa. Tutulieni hapa hapa, sawa. Mpaka giza lianze kuingia hapa. Tuchukue ule mwili, tuende tukuzike.
Sasa tufanye jambo moja, sawa? Twendeni ndani tukakae na ule mwili.
Tu mimi na wazo.
Tukaemo ndani.
Tusitembelee mbali na ili eneo, lakini tusikae ndani.
Tukakaeni ndani, sawa? Kwenye ule mwili. Sawa. Ili kusudi tusubirie nani? Nini? Ya yale masaa saa ngapi? Ya saa 7 za usiku kusudi twendeni tukamfukie. Ya msingi tufanyeje? Tupeane nini? Company. Yaani kama ndugu tuwe na umoja. Ona?
Bwana Kanundu.
Ile mimi nani kwanza nikamchungulie kwanza basi mule ndani.
Tusubiri tu Kanundu hapa aje. Ikiisha mimi ili ikiisha.
Haya, haina shida.
Yaani si ngoja nije basi.
Haya poa. Ila mzangu. Utaenda kwa Kanundu ukamwelezee, uje naye, sawa? Uje tuongozane twende kumaliza hili tatizo.
Mimi najua yani jamaa zangu. Mimi yule jamaa najua hawezi kutuangusha. Najua hizi ndio kazi zake. Yaani hawezi kutuangusha kabisa.
Fanya haraka bana, yani
Lakini na mimi nakwambia kitu.
Aswere kidaka kuongea ongea kimeshatumwa hapo kinaongea hichi.
Wai basi na wewe. Jamani.
haujitahidi basi utawahi eti.
Haya poa. Tarajia mama kama ingetokea nini.
Yaani najuta kabisa hizi tamaa hizi.
Tumeingia kwenye msala ambao
Pia amekufa.
Ona sasa jamani, nakwambia kweli bana.
Kelele basi.
Hebu toka. Stari bana.
Tayari hapa sasa.
Wa.
Pitia hapa hivi. Pitia hapa ona.
Jamani, wewe hujaona wale?
Wewe jamaa.
Usiseme kwamba Sikilizeni.
Vikundi.
Muda sio kuanza kulaumiana. Kipindi tunapanga tunakuwa wote kabisa na tukalizia kwa hili jambo.
Mimi niwaambie kitu kimoja sawa? Au mambo ya kurumbana tuacheni. Kazi tumeshaifanya, si ndio?
Mmefanya sinye ndo mmefanya.
Sikilize sasa niongee nimalize.
Wewe Kisabo na wewe sikiliza. Jamani.
Sikilizeni kwanza niwaambie sawa.
Tumemaliza hili jambo. Ndio. Tuwe wasiri.
Yaani sasa Daniel, sasa Daniel nikwambie sasa.
Kabisa niwaambie ukweli. Tufanye tutafungwa.
Sisi wanne ni wasiri, lakini huyu Kasavo. Wewe umuone huyu Kasavo huyu.
Sasa huyu naye anaweza kutuzidia akili kweli
Na wewe
Nasikia sasa.
sisi.
jikaze basi utoe siri.
Huyu Daniel.
Huyu ni kukaa naye Bennett, nani atakiwa kuwa rafiki yake kabisa Bennett?
Daniel, niwaambie kitu sasa.
Ili asije akapotea akaongea na ongea. Nani atakuwa rafiki yake kabisa Bennett?
Mimi huyu simuamini.
Inabidi muamini tu kwa sababu ishatokea.
Muamini alafu naomba tusimtupe, tuwe tunakaa naye Bennett kwa sababu
Wewe, mmefanya kitu kibovu mna ngapi ni pumbavu wewe.
Huyu mimi nitamalizana naye. Mimi sina naye mtaa mmoja. Huyu tunamalizana.
yaani wewe usimtenge sana,
Huyu mimi
Bwana Daniel
usimtenge.
sikumtenga.
nikwambie, huyu jamaa chaji ikishaisha tu, huyu jamaa chaji ikishaisha. Hapo iko full. Ikishaisha tu chaji. Haya kuna mambo kitu.
Kore mimi si mwana, mimi si.
Hilo tumemaliza au? Lakini mimi niwaambie, niwaulize kitu kimoja sawa?
Jamani, mpaka sasa hivi.
Haya majembe tunafanyaje?
Sasa jembe sio kama tumeona kama vile tumetoka shambani, alafu na mvua kunyesha hivi.
Na muda wenyewe ukija kuangalia ni wenyewe muda wa mchana sasa mtu
Na mara twende
Wewe tokea jana usiku.
Lakini hilo nalo neno. Jamani tushamaliza Daniel, twendeni tukapumzike.
Na wewe ndio punguza. Sana anakuwa anaongea kwa sauti. Kwanza huyu ndo alimwekea dawa.
Jamaa ana akili huyu.
Alimwekea dawa za
wewe mbona kini wewe ni wewe kini wewe.
Na wewe kuna mami baba wanasema sisi baba. Wewe twende bana.
Hebu na wewe basi twende basi.
Jamani bana, nimeshakuwa kabisa lakini akili zake sasa mimi
Mimi ndio maana nawaambia. Mimi ndio maana nawaambia.
Lakini nini hiki?
Acha kelele bana na wewe ya.